Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayyi wal mayyit, mfano wa yule ambaye anamtaja Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala ni mfano wa aliyekuwa hai na aliyekufa. Miongoni mwa ibada ambayo imehimizwa na sheria na dini yetu ya Uislamu, ikawekewa fadhila na ujira mbalimbali, na ibada ambayo inadhihirisha na kujulisha mapenzi ya mja anayetekeleza ibada hiyo ni ibada ya adhikr, ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Zimekuja dalili nyingi ndani ya Qur'an, hivyo hivyo katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikihimizwa ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ni dalili ya yule ambaye mwenye kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ana mapenzi makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu anapata ladha kwa kumtaja yule anayempenda. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja faida nyingi kwa yule anayekithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa faida zake ni mja anapata hifadhi, anapata kinga. Allah subhanahu wa ta'ala anamhifadhi na shari za viumbe mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anamhifadhi na sheitan, anamhifadhi na mabalaa, anamhifadhi na uchawi, kwa sababu ya yeye kuthirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii wengi wetu tuna janga la kusibiwa na mabalaa mbalimbali, mabalaa ya ushirikina, mabalaa ya kurogwa, mabalaa ya kukumbwa na mashaitani. Sababu kubwa ni mtu kuwa mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akajiweka mbali na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna kinga inayomhifadhi mja kama kumweka karibu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaja. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yadhkuru Allah fi kulli ahyani, alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zake zote. Wakati wote Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na sheria ya Uislamu imeweka adhkar almuwadhafa, adhkari ambazo mja anatakiwa azifanye katika nyakati mbalimbali. Ukiangalia nyakati zile, mwanadamu ikiwa ataweza kudhibiti nyiradi hizo, basi atakuwa katika hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria ya Kiislamu imeweka adhkari za asubuhi na jioni, ikaweka adhkar za kulala, adhkari wakati wa kuamka, dhikri wakati wa kuingia chooni, wakati wa kula, wakati wa kumaliza kula, wakati wa kutoka nyumbani, wakati wa kurudi nyumbani, wakati wa kuingia. Kila sehemu ikawekwa dhikri maalumu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ili mwanadamu awe katika hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mwanadamu ataweza kudhibiti hizi adhkar, basi Katika miongoni mwa faida atakazozipata ni Allah subhanahu wa ta'ala kumpa hifadhi. Na yule ambaye atakayeweza kudhibiti hizi adhkar ambazo zimewekwa katika nyakati maalum ataingia katika wale ambao wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wale ambao wanakithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah amewaandalia ujira na msamaha uliokuwa mkubwa. Yule ambaye atakayedhibiti hizi adhkari katika nyakati mbalimbali, pia wanaochuoni wanasema anaingia katika wale ambao wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hiyo faida ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala si katika upande wa ujira peke yake au upande wa akhira peke yake, bali faida ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala inarudi kwanza kwa yule anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata hifadhi na kinga iliyokuwa madhubuti. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kumtaja yeye kwa wingi.